This is what goes down. You've got the trend at 10 p.m. and then you've got this one at 8 p.m. as we take a look at what went down this week. These are the biggest stories that we were talking about all over the place. Let's take a look at them. Starting off with the officers attached to the presidential escort team have been prohibited from chewing miraa and mogoka. What could be the reason? Find out from the panelists.
The churches had earlier argued that just like the rest of the population, they too had been hit by the harsh social and economic effects of the pandemic. The president announced the formation of an interfaith council to look into a safe reopening of places of worship. The team recommended that only a maximum of 100 worshippers be allowed in.
Kenyans below 13 and above 58 years should not go to their places of worship. This is a directive given by the government.
Church services will not be longer than 1 hour.
Stick around for more.
Road workers usually have a lot on their plate, but it's hard to see how this glaring mistake in Taita Taveta went unnoticed.
An electric post in the middle of a road, but why? Yani Kenya atuhami.
Welcome to my room. Yeah, that's how I was filming the videos. It's a portrait of me, some photos of me, a painting, my bed.
Well, this week, Joan Kubai threw the internet into a frenzy when she decided to show off her parents' home.
Yeah. This is my dressing table and my shoe rack.
Goals, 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 people.
This is my walk-in closet.
All right, so as usual, the hashtag is TTTT at the Trend Live on Twitter as we get to meet our panelists. Hello, Butita. Hello, Zeddy Mato.
Hello.
How are you guys?
Hey, Amina.
Sase?
Hey, sawa, sawa.
Tunapenda suti yako, tunapenda suti yako.
Ah.
Ay, yani leo watu wamenichocha.
Ah, today you have pierced.
Guy, I cannot.
Leo umedunga kudunga.
You are flowered nicely.
Hi. Thank you.
Umeoga, umesafika.
Ooh, thank you. I have so many jokes about that, but you know, let me not go to that.
She has injected.
Let me not go to that side. Mato, I see you're starting. You're going to be part of a film, by the way.
Yes, I am. Walichagua picha imechoma, lakini whomst am I? Whomst am I to complain? Hiyo ndio picha walichagua.
Niwekeni mahali.
It's okay. Sarah Hassan, wherever you are, I see you. That's the photo. It's a film by Sarah Hassan and Lola Day, an
Niwekeni mahali hata kama ni sini ya kushikwa.
Yeah.
amazing film called Just in Time. It has Pierra Makena, Stellar cast, Stellar cast.
Nice.
Ile siku interview tutakuja tuketi.
Nice. Nice.
Tuketi.
Aya, sawa.
Muniweke mahali hata kama ni kupita huko nyuma.
Tuongee.
Niweke mahali.
Butita, first of all, what in the Natalitewa, what's that handbag that I'm seeing you came to work with?
Hey.
Ah, you know.
Hey.
No, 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 stop.
Hey.
Hapana, no, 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 no.
Booty.
I was just having a
Why did
Butiri.
private affair here.
you even have a place to put it?
Butiri.
Yeah, I'm heading somewhere. I'm going to visit, naenda kuona baba mzazi yeah, baada ya hapa, so just preparing my way.
Where are you going?
This is a private affair. So whatever happens here, ignore the rumors.
Is that your bag?
Huh?
Ignore the rumors.
Hide my identity. No, but for real though, where is, so that's not, that's your bag. That's what you want us to believe.
No, I'll not tell you. Wacha watu wa guess ni no, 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 no. Sitaki maneno.
Okay.
No, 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 no.
Okay. So please guess.
And please, no VAR. Stop. Don't quote people and say that hii bag ni yao.
Tita. Accept.
No, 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 no.
All right. Ama ni ya nani lakini?
Hii bag. No, hii ni ya Mchina. Hii ni ya
Whose could it be?
Amina, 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 Amina,
Mchinese fulani. Hii ni ya Mchinese fulani. No.
Yes, Mato.
Amina.
Yes.
Hiyo bag ukiondoa hapo.
Uh-huh.
Butita.
Oh.
Ukiondoa
Oh, God.
Hii
Yeah.
hapo.
material ni origi. Inaitwa ni number 1 premium leather 001.
First of all.
Unacheki? 001 leather.
So I try to go, oh, okay, I like that.
Unacheki? Yeah.
I like that. So at the end of the show, you're going to take pictures with all of the female camera.
Actually wewe ndakupatie bag ushike tupigwe picha na wewe hapa.
No? Oh, ni mimi ndo apa.
Sitaki rumors. Hii bag ni Amina.
Anyway, listen.
Yote.
Guess whose handbag that is? But listen, are you living in a house, Butita? Or a room? Or a corridor? Netizen Joanne Kubai got Kenyans asking themselves whether, I don't know, have we been living all this time or we've just been existing? And many other questions that came up after giving us this virtual tour of her parents' house, the tour which detailed the many-roomed house, a lift inside the house, the lavish compound, and even flashy cars got Kenyans re-evaluating their lives and their dreams. You have to say, though, you have to admit, you know, sometimes lazima tu kubali, it was a beautiful house, sindio?
Kubali. Yeah.
Okay.
Hey.
There you go.
Keja.
Shout out to Joanne and everyone else who lives this life. Hey, manze.
The one thing that I felt good about when I was watching this was that she was giving us a tour of her parents' house.
Was? Uh-huh.
No, Mato kubali tu.
You can say whatever you want to say, Mato.
Ngoja, cheki, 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 sikia, sikia.
Ah. Si wewe uende ushago ufanye yenu.
Sijakataa hiyo nyumba ilikuwa imeweza. Wewe unajua ile depression ningekuwa ninaingia kama huyu ni mtoto ananionyesha nyumba yake.
Kama ingekuwa yake. But wako wengi sana.
Please.
But unacheki mimi unajua mimi nakwaga nimeaccept.
But Mato wako wengi sana. So many young guys.
Amina, mimi kwa nimeaccept Nairobi ati ikifika jioni kuna wase huenda home na kuna wase huenda kujificha.
Yeah.
So kama sasa mimi wale natoka si huenda kujificha ikifika jioni, unacheki?
Ah, Butita
What?
As in, kama hao yako lazima utilt camera ndio tuione vizuri.
pia.
Wewe unaishi home. Lakini kama nyumba yako na selfie inaonekana yote, wewe unajificha.
Ile yenye unafanya. Yeah.
So be proud, me I'm proud pali najificha.
I can't. I'm a boomerang.
Joan alionyesha hao yao, sawa.
Ilichukua so long. I didn't even finish the video.
Ni sawa. Ni sawa, mimi sikuwa na noma na hiyo video. Ni sawa tu, wacha wajibambe, ni mali yao.
Yeah, hata mimi. I was just like, what?
Pia si tukifika hapo huenda tukaposti. Wako na lift kwa keja. Mimi unajua lift.
Kuna watu huenda home, kuna watu husema I'm going home, kuna watu husema I'm going to my place.
My
So
Oh, okay.
place, home.
sana sana unakaa to my place.
Kuna alafu kuna home na kuna keja. Hizo pia ni vitu mbili tofauti. Huwezi kuwa hiyo si keja, that's a home. Keja.
What? It's just
Keja ni mahali ukitoa kiatu kwa bedroom inafika kwa sitting room. Ama
Lakini tumegoogle huyu Kubai baba yake ni nani?
ukisimama bedroom unaweza ona the whole house.
Tumemgoogle, tumemtafuta.
Mimi unajua mi ushindwa.
Hatumpati, hatumpati.
Mi kwa hiyo bed sitter yangu nashindwaga. Juu story zote ni bedtime stories. Juu keja lazima iaccommodate tu vitu. Manze hata huwezi tembea manze, unaweza gonga ndoo ianguke kwa sufuria, sufuria imwagike kitanda, kitanda igeuke, dirisha ivunjike.
I can't.
Like the house has a chain reaction.
Ujipate kwa sahani, ujipate kwa sufuria ya githeri.
Manze hao hata yani hao lazima iko intact. Hata avocado ikianguka ni crisis. Inatega meza, meza inaangukia TV, TV inaungua, majirani wanakuwa na hasara.
TV inaungua.
God bless me, I need a home.
Hey, today you people have made me laugh.
Amina anacheka juu hajui hizi mashida.
Wow.
Ah.
Oh my days.
Amina hujui hizi mashida. Hujui hizi mashida.
What?
Kwanza kuna ingine nilikuwa naishigi hapo Kariobangi, eh?
Uh-huh. Yeah.
Neighbor akieka news unaisikia ukiwa home. Sasa unataka kusikia news, neighbor anaona vitu zake. Ah. Yaani hiyo si ujamaa hiyo.
Hawezi. Na huko kila mtu ako na TV yao. Oh my, they even own their own network.
Hadi neighbor akikata kitunguu unatoa, neighbor akikata kitunguu kwake unatoa machozi kwako.
I can't.
Eh?
Butita, stop.
Saa ingine unafukuzwa kwa nyumba na mtu ameharibu hewa kwa nyumba ingine. Yaani
No.
Hii ni true story by the way. Hii si joke, hii ni true story. Mimi nakumbuka pale tulikuwa tukiishi place inaitwa Majengo pale Thika, wakati tulihamia Thika mara ya kwanza. Neighbor alikuwa anacheza video game, TV za nyumba ya kila mtu zinaona hiyo video game. TV inaona video game, nyumba ya kila mtu TV inaona video game.
Super Mario. Super Mario.
Hata si kitu video, ile video game zile za kuwekelea juu, zile za kutandika hivi na kushoot magun na kucheza na mabards.
Oh my gosh.
Ilikuwa inaitwa Contra.
True story.
What?
Hiyo
Hey, ati mtu anakufukuza Butita nani?
Wacheni Joana acheze tu na nyumba yao.
Umepitia mambo.
Maybe baba yake alikapitia.
But you know sometimes,
Mimi sina noma nao, acha wajibambe.
yeah. But you know Mato, sometimes you wonder if you atumpati
ule baba yake tumemtafuta hatumpati. Huyu baba yake hatumpati.
Watu wa Kenya walinibamba.
kere wanamtafuta, usijali, usijali.
Wakenya walinibamba Amina. Msi akishow off.
No, but you know sometimes yani unashindwa if you started also at that level in your life, how far would you go?
Yeah.
You know what I mean? And it's just like, you know what?
Mimi naweza kuwa natoka nje daily usiku.
This is true.
Hii ni keja yangu.
Butita. Unaita wasee, unawaambia wakam.
Unajua vile unaonanga msee wa majuu ameweka keja alafu wase wanaandika nice house. Kenya ukiweka keja unaonanga comments tu.
Yeah.
Huyu haogopi wezi.
Oh,
KRA mko wapi? DCI.
wash wash, sijui nini. It's so true.
Ama hiyo ni hoteli gani?
It is so true. Anyway, now
But kuna wadosi hapa. Kuna msee hata kuna police station kwa keja. Nyie mjuagi hizi vitu.
nyumba yao.